Jambo hili linahusu muda wa mchezo. Jana tumetangaza mechi yetu dhidi ya CR Belouizdad itapigwa saa 1 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wa Tanzania wameanza kujiuliza, kwa nini mechi hii haikupigwa saa 7 mchana? Kwa nini mechi ipigwa saa 9? Kwa nini sio saa 10? Kwa nini imekuwa saa 1? Kuna wengine, kwa nini isiwe saa 3? Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki wa Yanga mnaonisikiliza sasa hivi live kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari, muda wa mechi kwenye mechi za CAF Champions League, mwenye maamuzi ya mwisho ya kupanga muda ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF wenyewe wenye mashindano yao ndio wana jukumu la mwisho la kupanga muda wa mechi. Inavyokuwa ni hivi, club ina nafasi ya kupendekeza. Tuelewane, club ina nafasi ya kupendekeza kwa sababu tofauti tofauti. Naomba mechi yangu dhidi ya fulani ipigwe muda fulani. Lakini hii ni tournament ambayo inashirikisha timu mataifa tofauti tofauti. Katikati hapo kuna kitu kinaitwa haki za matangazo ya televisheni ambazo CAF wanakaa na wao wanajadiliana kuhusu kupanga muda wa mechi katika kila eneo, katika kila kituo. Fuatilia siku ya Jumamosi, kuna vituo vingine vina mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku CAF huwa wanarudisha majibu kwa timu. Tumekaa tumeona mechi hii ipigwe saa fulani. Kwa hiyo sio Yanga, sio Belouizdad, sio yoyote yule, mwenye jukumu la kupanga muda wa mechi ni CAF mwenyewe. Kwa hiyo ukiona timu imetangaza muda wa mechi ni huu, maana yake mazungumzo yalifanyika, lakini mwenye final say ni CAF. Na sisi Yanga kama nilivyowaambia mwanzoni, sio timu ya kupenda malalamiko malalamiko. Hii ni timu ya mpira wa miguu na kazi yake inafanyika kwenye pitch. Tuliwaambia wenzetu wa CAF tumelipokea na tutatwanga na Belouizdad saa 1 kamili pale Benjamin Mkapa. Na kwa hasira tulizokuwa nazo, huu utaalamu tulioukusanya, hii mechi hata ingewekwa saa 6 usiku tungeamka naye kula naye daku Mwarabu na tungemkanda.